Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa majina naitwa Dr. Mafuru Kantamla Biseke, ni meneja ofisi kuu ya utabiri Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ni taasisi ya kiserikali iliyopewa jukumu kisheria na sheria ya Mamlaka ya Hali ya Hewa namba 2 ya mwaka 2019 ambayo imeikasimia Mamlaka ya Hali ya Hewa kuwa taasisi pekee yenye jukumu la kutoa taarifa za hali ya hewa Tanzania, ikihusisha matukio ya hali mbaya ya hewa ambayo inaweza kujitokeza katika maeneo yote mipaka ya Tanzania. Vile vile nipende kutoa maelezo mafupi juu ya taarifa ya uwepo wa El Nino ambayo kama utakumbuka, tulipokuwa tukitoa utabiri wetu wa msimu wa kipupwe ambao ni mahususi kwa mwezi Juni hadi Agosti, tulisema kiufasaha kabisa kwamba katika kipindi hiki cha kipupwe tulikuwa tunatarajia kwamba El Nino itaanza kujitengeneza katika msimu huu, na vile vile tuitegemea inaweza ikaendelea mpaka kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Sasa mifumo yetu ya kihali ya hewa baada ya kuipitia, tumejiridhisha na kuona kwamba El Nino hii ambayo tuliiona kipindi cha mwezi wa 5 ni kweli imeshaanza kujitengeneza, na inavyoonekana ni kwamba ina 90% ya El Nino hii kuendelea kuwepo hadi kufikia mwishoni mwa mwaka huu 2023. Na labda niongelee kidogo tu kwamba nini hasa maana ya El Nino. El Nino kikawaida ni ile hali ya uwepo wa ongezeko la joto la bahari katika eneo la kati la kitropiki la bahari ya Pasifiki. Sasa hali hii inapokuwepo, maana yake ni kwamba inakuwa na madhara tofauti tofauti katika maeneo tofauti ya dunia. Mathalan katika nchi yetu ya Tanzania, tunapokuwa na El Nino, maana yake ni kwamba tunategemea ongezeko la mvua katika baadhi ya maeneo mengi ya nchi. Lakini ongezeko hili la mvua linategemea na msimu, kwamba El Nino hii imetokea katika msimu upi. Kwa mfano, kwa sasa hivi katika kipindi hiki cha kipupwe tumeona El Nino imeanza kujitengeneza. Pamoja na kwamba imeanza kujitengeneza, lakini athari zake kwa mvua katika kipindi hiki cha kipupwe si kubwa. Hatutegemei kuwa na ongezeko la mvua kubwa katika kipindi hiki cha kipupwe, kwa sababu si El Nino peke yake ambayo inaweza kusababisha ongezeko la mvua. Kunapokuwa na El Nino na mifumo mingine ya kihali ya hewa ikikaa kwa pamoja, maana yake inaweza ikasababisha sasa kuwepo na mvua nyingi katika maeneo mengi ya nchi. Lakini katika kipindi hiki cha kipupwe mifumo mingi ya mvua kwa sasa haipo, na katika kipindi hiki ni kipindi cha ukavu, upepo mkali na baridi kali katika maeneo mengi ya nchi. Lakini kwa sababu mifumo ya kihali ya hewa inaonyesha kwamba El Nino hii inatarajiwa kuendelea kuwepo mpaka mwishoni mwa mwaka, sasa kipindi cha msimu wa vuli, yani Oktoba kwenda mpaka Disemba 2023, kama El Nino hii itaendelea kuwepo, tunatarajia inaweza kuwa na athari sasa, athari chanya kwenye kusababisha kuongezeka kwa mvua katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu tuko kwenye msimu wa kipupwe, Mamlaka ya Hali ya Hewa bado inaendelea kufuatilia mifumo ya kihali ya hewa, na tunapoelekea sasa kwenye kufanya mchakato wa msimu wa vuli Oktoba kuelekea Disemba 2023, tutaangalia mifumo hiyo kwa ufasaha, tukihusisha athari za uwepo wa hii El Nino ambayo tumeiona itaendelea kuwepo na kuweza kuitaarifu jamii kwa ujumla kwamba ni nini kitachotegemea kutokana na uwepo wa El Nino hii, hususan katika ongezeko la mvua katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Tunapokuwa na El Nino, El Nino kwa kawaida haiathiri bahari ya Hindi peke yake au maeneo ya wakazi walioko mwambao mwa pwani ya bahari ya Hindi.
Tunapokuwa na El Nino zaidi katika maeneo ya Tanzania, athari yake huwa ni kubwa katika maeneo mengi ya nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo inahusisha mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Manyara na baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani ikihusisha mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, mikoa ya Pwani pamoja na baadhi ya maeneo ya mikoa ya Lindi na Mtwara. Sasa tunapokuwa na El Nino hii na endapo itatokea sasa, tunategemea athari kubwa zinaweza zikatokea katika maeneo ya mikoa hiyo ambayo nimeitaja. Lakini kwa sasa hatuwezi tukasema moja kwa moja kwamba msimu huu wa vuli unaotarajiwa kuwepo huu wa mwaka 2023 kwamba tunatarajia labda mvua itakuwa kubwa sana. Ni mpaka pale wataalamu tutakapoenda kukaa mwishoni mwa mwezi wa 8 na kujiridhisha kwamba El Nino hii ambayo inatarajiwa itakuwa na athari gani katika msimu huu unaotarajiwa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.